Hatimaye familia ya Diamond Platnumz imetubia siri kuhusiana na ndoa ya Diamond Platnumz, na moja kwa moja kuna jambo limeongelewa leo na watu wengi wanafurahi sana kusema kama ni hivyo basi sisi wa Tanzania pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz tumefurahi sana kwa sababu hili ni jambo ambalo tumesubiri muda mrefu sana. Of course kama unakumbuka vizuri kabisa mwaka 2020 msanii Diamond Platnumz alisema kabisa kwamba tujipange na ndoa ya Tanasha pamoja na yeye, na alipanga kufanya ndoa hiyo tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2020, na alisema siku hiyo itakuwa ni siku ya kitaifa kweli kweli, kwamba ndoa hiyo itasikilizwa sehemu zote duniani. Sasa watu wengi walikuwa na hamu na shauku kuona kwamba kama kweli Diamond Platnumz angefunga ndoa, lakini kwa bahati mbaya familia ya Diamond Platnumz ikamkataa kabisa Tanasha Donna, na baada ya hapo ndoto ya Diamond Platnumz kufunga ndoa ikapotea kabisa. Lakini mwaka huu mwanzoni kuna posti mbalimbali ambazo msanii Diamond Platnumz alikuwa na posti na nini, na watu wengi tukahisi labda pengine kabla ya mfungo wa Ramadhani kwanza, basi moja kwa moja Zuchu pamoja na Diamond Platnumz watafunga ndoa, lakini ndio hivyo, siku zimepita hadi sasa hivi hakuna ndoa na nini. Sasa jana kuna video moja ambayo msanii mamake mzazi na msanii Diamond Platnumz alikuwepo huko Mkuranga na kulikuwa kuna sherehe ya kifamilia. Sasa hii hapa video inamuonesha jirani yake hapa ambaye ni ndugu yake amekaa karibu kabisa na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya maneno ambayo alikuwa anaongea hapa na anasema kwamba sasa hivi tunasubiri ndoa ya Nasib ambaye ni Diamond Platnumz, na mama Diamond Platnumz akasema inshallah. Sasa moja kwa moja maneno haya ni wazi kabisa kwamba pengine familia ya Diamond Platnumz iko tayari kabisa kupanga ndoa ya Diamond Platnumz, na hivi karibuni tunaweza tukajionea mengi kabisa kuhusiana na ndoa ya msanii Diamond Platnumz. Unajua asilimia kubwa ya watu wengi sasa hivi wanajiuliza kwamba sasa hivi msanii Diamond Platnumz ana miaka 34 na tarehe 2 mwezi wa 10 anafikisha miaka 35. Hivyo hadi sasa hivi ni kama tayari amechelewa kufunga ndoa. Watu wengi sana huwa wanafunga ndoa kuanzia miaka 28 pale hadi 32 pale na vitu kama hivyo, lakini Diamond Platnumz sasa hivi anakimbilia miaka 40 na bado hajavuta mwanamke yeyote ndani kwake. Hivyo kwa hili jambo ambalo tumesikia jana moja kwa moja, na huyu ni ndugu wa karibu kabisa wa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Sasa hivyo tutarajie kwamba ndoa ya Diamond Platnumz iko mbioni na anaweza kufunga ndoa muda wote. Lakini swali kwa Watanzania ni kwamba huyu mwanamke ambaye anakuja kufunga ndoa na msanii Diamond Platnumz atakuwa ni nani? Atakuwa ni Zuchu au atakuwa ni Zari the Boss Lady? Kwa sababu hadi sasa hivi juzi tu hapa msanii Diamond Platnumz amethibitisha kwamba yeye yuko single na Zuchu amechukuliwa na mtu mwingine kabisa. Hivyo Diamond Platnumz kwa sasa hivi ameamua kuwa single. Sasa Watanzania wanasema ndoa hiyo tunaomba sana iweze kuwa ya Zari the Boss Lady. Hilo ndo jambo ambalo watu wengi wanaomba kwamba sasa hivi tunatamani sana kwamba Diamond Platnumz afunge ndoa na Zari the Boss Lady, kwa sababu Zuchu inaonekana kabisa ndo hivyo imeshindikana, hata familia pengine ni kama haimkubali sana Zuchu. Bana, tukutane hapo chini, utaandika komenti yako kuhusiana na jambo hili na hii hapa siri ambayo imevuja kuhusiana na ndoa ya Diamond Platnumz. Bana, nikushukuru sana na nikutakie siku njema.